Nafikiri ni katika mwendelezo ule ule tu wa kutaka kuanza kubagaza upande mmoja na kuupa haki upande mwingine, kitu ambacho sio sahihi. Mimi nimekuwa ujue, siku zote nimekuwa nikisikitika baada ya kuona watu wanataka kulazimisha baadhi ya vitu vionekane upande mmoja vina mantiki, upande mwingine havina mantiki. Ukianza kuangalia kama swala la haikuwa sawa, je, tuangalie kitendo cha Simba kuja baada ya Yanga kufanya mazoezi kilikuwa ni sawa? Tunafahamu Yanga amekwenda Zanzibar kwenye mechi. Yanga waliingia wakafanya mazoezi mechi yao, then walipoondoka Simba wakaja wakafanya mazoezi ya mwisho. Ukuwaona Yanga wakija tena, ukuona Yanga wakiwaingilia au uliona?
Hapana, sijaona.
Haya, jana mechi ya Simba, utaratibu anaanza mwenyeji, anafika mgeni kumalizia. Baada ya Yanga kufanya mazoezi, Simba hawakuja na gari yao kutaka kufanya mazoezi.
Walifika.
Je, huo nao ni utaratibu? Ni kitu kizuri? Kwa nini uje kutengeneza chaos? Haya, wanazungumzia pengine kuna dawa. Haya, Simba ametumia yale maji ambayo yana rangi, wanasema kuna hizo labda ni supplement. Nani ambaye ameenda kupima kama ni supplement? Nilizungumza hapa kwamba kitu pekee cha kuhakikisha kwamba kama nataka tuone fairness ya mpira inafanyika, tuache kuwa na upande. Kuchukua uamuzi kutoka nje sio solution moja ya pekee ya kutosha. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Tumechukua issue ya uamuzi, fine, it's well and good. Issue ya pili ya kiwanja hakikuwa na ubora, tuangalie. Issue ya tatu, tuangalie mazingira ya kuchezea pamoja na afya za wachezaji. Ndio maana nikasema kwamba ni lazima kuwe kuna benchi la doping. Sikuzungumza tu from nowhere, kwa sababu kunywa sio mpaka mtu aende akanywe kwenye nyumba ya nje. Si unaelewa? Si mtu anaweza akatumia dawa hata masaa mawili kabla akiwa, kwani Simba na Yanga wanalala uwanjani?
Hapana.
So wametoka kwenye maeni kwenye huko hoteli wametokea huko. Unajua wamekula nini mchana? Wamekunywa nini mchana? Ndio nikasema kwamba kitu pekee cha kufanya pawepo na dawati la doping pale. Baada ya mchezo kumalizika, wachezaji wote wanachukuliwa na kwenda wanatoa sample wanapima. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kwenda kudetect. Hizo ndio njia za uhakika za kuweza kupunguza ya mambo. Lakini watu wanakuwa kwa bias kuweza kutaka tu kudogosha kitu kutokana pengine kustahili. Timu zote mbili zinafanya matukio ambayo hayako sawa. Mara ngapi Simba anaingia kinyume nyume uwanjani? Si unaelewa sio? Kwa hiyo mimi nafikiri hii zote ni kutafuta namna ambayo haina mantiki kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Nakuelewa.
Kwa sababu wewe unazungumzia hizo dawa wangeweza kutumia pale. Adheni wakishatumia, nani ambaye anakwenda kuwapima? Unapimia wapi? Kwa mamlaka gani? Inakuwaje sasa? Hao Simba ambao waliingia vyumbani wao hawezi kutumia?
Wengi wanaamini kwamba kwa sababu wametoka nje ya uwanja na wameenda kwenye nyumba ya mtu tu tofauti na eneo la uwanja.
Hata cha kufanya ni kwamba tujiulize kwamba kwa nini Yanga ametoka nje ya kiwanja. Ndio swala la msingi. Kama unataka utafute logic kutaka kutengeneza mpira, kama kwa tuna nia ya dhati ya kutaka kutengeneza mambo yakae sawa, kwa nini Yanga waende nje? Yanga amecheza mechi ngapi Tanzania katika msimu huu? Kuna siku washakwenda nje ya kiwanja?
Nje ya kiwanja labda kupita majukwaa ambayo tofauti, milango tofauti.
Hapana, unaona? Haya, lakini niwakumbushe mwaka 2005 katika uwanja Simba mbona alivalia nje? Kwa hiyo nacho kama ni kitu gani ninachokizungumza ni kwamba tuhakikishe kwamba bodi ya ligi kama kweli inatamani kuona mpira wetu unakwenda vizuri na unasogea mbele, waweke mazingira yaliyo sahihi. Na mazingira sahihi ni kubanya mianya yote ambayo inaweza ikatoa loophole au kuweza sintofahamu kwa watu. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuzungumzika. Lakini pia ujiulize kwamba kwa nini timu inaamua kwenda kukodi nyumba ya nje? Je, viwanja vya na siku hizi mbona vile simple tu. Unaweza ukawa una vifaa vya kupima vimiminika, ukapima hewa na kila kitu ukafanya. Lakini haya yote ni lazima yaweze kufanyika kwa wenye mpira, wao wana maamuzi ya dhati ya kuweza kuyadhibiti. Isiwe ni issue inaangaliwa huku na huku. Haya, kuna kipindi walizungumza si mara Yanga si huko na mabomba yameonekana katika uwanja wa Azam. What next after that? Bila ambacho kiliendelea. Unaona, haijulikani kama zile bomba zilikuwa ni za Yanga au zilikuwa za nani, kwa sababu kutumia chumba ni kitu kimoja, kutumia bomba ni kitu kingine. Wewe unafahamu. Unaona, unaweza kuwa umeingia hapo studio, umetoka, mimi nakuja naweka kitu, si ndio? Maana inawezekana. Lakini je, baada ya kukuta zile bomba, okay, ziwe za Yanga ziwe za nani, Zile bomba zilikuwa zina kitu gani?
Inawezekana.
Hayo majibu wewe unayo?
Hapana.
Mimi ninayo, nani ambaye anayo?
Hakuna.
Sasa kwa hiyo unaona, kwa hiyo inakuwa tunaishi kwenye mazingira ya dhahania tu, mazingira ya kufikirika ambayo wakati mwingine hayawezi kutusaidia. Kuna sehemu wenye mamlaka ya mchezo wa mpira wa miguu wameacha gepu ambalo kila mmoja anaweza akalitumia anavyotaka kwa maslahi yake, na hii inakwenda kutuharibia mpira wa miguu kwa namna moja ama namna nyingine.
Kwa hiyo kiuhalisia hawa ambao wanaizungumza Yanga kuhusiana na wao kutumia uwanja nje, kutumia nyumba ya nje ya uwanja ni kana kwamba kuficha baadhi ya matukio mengine kwa upande wa timu nyingine.
Mimi ninachosema ni kwamba logic, kama watu ambao tunapenda mpira, itakiwa tuanze kudiscuss kwa nini Yanga inafikia hatua mpaka anakwenda kuvalia nje. Yaani kama mtu uko very constructive, una malengo ya kujenga, hapo ndo ulikuwa ni msingi mzizi wa hoja. Kwa nini? Tuangalie, je, kuna mapungufu gani ambayo yapo kwenye viwanja? Si unaelewa? Hapo ndo unaanza kutafuta kesi ya tatizo. Hapo ndo unaanza kutengeneza thesis. Sawa, thesis ya nini? Ya subject yako, kwenda kwenye research yako unaangalia sasa inakuwaje hapa, tuangalie, je, changamoto ni nini? Pamekuwa pana malalamiko mara sio matumizi ya vitu gani hivyo, madawa mara vitu gani. Haya malalamiko yako huu mwaka wangapi? Si ndio? Karibia mwaka wa tatu wa nne tunasikia tu mara matumizi ya madawa, matumizi ya vitu gani. Mamlaka ishachukua hatua gani kuweza kuitoa hiyo dauti? Kwa sababu ukiona watu wanalalamikia kitu, maanake pengine kipo. Je, ni njia gani ambayo unaweza kwenda kuitumia kuondoa? Weka mifumo. Unaweka mifumo. Leo hii tulikuwa tunakwenda airport, unapimwa pale, wakati mwingine tunao mdomo, wanaangalia alcohol, si ndio? Yote wanakupima, wana vipimo vya kuangalia kama una bunduki na silaha. Hii yote ni nini? Ni kuondoa mazingira ya utata, si ndio? Vifaa vipo. Sasa kwa nini isifike hatua unapoanza kuona kuna scenario ambazo zinazungumzika kuhusiana na wachezaji na hizi timu, tengeneza mazingira sasa. Yeye hata kama aende kuvalia Rufiji, akavalie Mbagala, akavalie wapi, wewe baada ya mechi kaa hapa. Mbona kipindi cha corona walikuwa wanapima? Kwa nini wasipime? Wewe shahidi, kipindi cha corona ilikuwa before the game, si walikuwa wanapima? Huyu ana corona, huyu ana. Kwa nini saa hizi wasipime doping?
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba kwenye hilo wewe uko sambamba na Young Africans.
Mimi siko sambamba na Yanga, siko sambamba wanaozungumza. Ninachozungumza ni kwamba changamoto inaanzia kwenye wanaosimamia mpira. Hao ndio wanatengeneza mazingira tata ya mambo yote tunayozungumza hapa sasa hivi. Wao ndio tatizo, wao ndio shida, wao ndio wanatoa loophole ya vitu hivi vyote. Pangekuwa pana utaratibu wa fairness huko very strict kuhakikisha kwamba kuna mazingira ya usalama, hakuna ambaye angefanya huo ujinga. Nimekwambia mimi Yanga ameenda mechi Zanzibar, alitokea nje.
Ndio.
Yanga amecheza na Azam, alivalia nje.
Hapana.
Yanga ameenda Chamazi kucheza na Azam, kipindi kile na Azam, aenda kuvaa nje ya uwanja wa Azam. Kwa nini leo atoke nje ya uwanja wa Jenerali Isamuhyo?
Hapana. Sawa. Na sawa. Na mechi umetazama. Bwana, Yanga wakiruhusu goli 2 dakika za mapema tu lakini akasawazisha. Game umetazama vipi kwa upande wako?
Nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa ni ya vipindi. Ilikuwa ni mechi ya vipindi kwa namna moja ama nyingine, kila mwalimu alifanya makosa. Kwa mfano ukiangalia mwalimu wa Simba nitegemea ataingia na intensity hali ya juu kuweza kuja kupush. Akapushi kweli ndani ya dakika 10 akapata magoli mawili. Ilikuwa ni kitu kizuri, lakini akakosa mpango wa kuweza kulinda. Akili yake ikamwelekeza kwamba anaweza kupata zaidi ya kile, akisahau kwamba hii ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo alifika hatua ni kama aliunderrate Yanga bila kujua hizi mechi za Simba na Yanga. Kwa kipindi Yanga amesha kuongoza magoli matatu mpaka half time, unakumbuka, si ndio? Baadaye wakaja Simba wakachomoa yote. Ni mechi ambazo hizi zinakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi alama za kwanza nitampatia mwalimu Steve Barker kwa kushindwa kuweza kumaliza mchezo. Unaongoza goli 2, kiwanja sio rafiki. Badilisha approach au toa baadhi ya nyota, ingiza nyota wengine, anza kucheza mchezo, slow down tempo ya mchezo, weka nyuma watu wengi, shamba kushtukiza. Unamtaja magoli mawili tena na timu ambayo haujaifunga kwa dakika 90 Kwa miaka si mingapi, toka mwaka 2023 mwezi Disemba. Unaelewa sijui? Sasa unashinda goli mbili, still bado unaendelea kutaka kuanza kuataki ukiamini kwamba utapata magoli mengine. Ndio ilikuwa shida ya kwanza hiyo. Kwa hiyo walishinda, alafu akubadilisha approach yao. Kwa hiyo wakatoa nafasi wakafanya Yanga wewe hawana cha kupoteza. Tayari tuko nyuma kwa magoli mawili, twende. Ndio maana ukaangalia kipindi kile baada ya Yanga kuconcede magoli mawili, ndio walikuwa wana hatari zaidi ya kuweza kuongeza kwa goli lingine, kwa sababu walikuwa ni kama wanaamua kuja tuliwalo na liwe. Kwa hiyo baada ya pale mechi imekwenda, Yanga wakaja wanapata goli la kwanza, Simba anakuja akiamini tena na nafasi ya kupata goli lingine la tatu. Kwa hiyo kilichokuja kuathiri ni mentality ya Simba kuamini kwamba leo ni siku yetu ya kushinda magoli mengi. Wanakuja kipindi cha pili, Yanga wanaingia wakiwa na press, wanapata goli la pili tena katika mazingira yale yale tena, matokeo 2-2, mechi inakuwa ni open, inakwenda kuisha. Ingawaje binafsi bado nitazungumza, nishazungumza kwamba miongoni mwa changamoto nyingi ambazo Yanga wako nazo, lakini changamoto kubwa ni mwalimu wao, na nilikwambia kwamba kwa mwalimu huyu ni ngumu kuweza kufunga Simba kutokana na approach ambazo ameendelea kuzitumia. Ukiangalia katika mechi ya jana, kulikuwa kuna haja gani ya kuanza na Israel Mwenda? Wakati tumwangalia ya Okwasi mechi iliyopita alifanya vizuri, ana vitu vingi kuliko Mwenda. Kwa hiyo maana yake mwalimu amekalili kikosi, lakini mwalimu anashindwa kuwa reward wachezaji wake. Siku zote mchezaji ambaye anakuwa anaingia kutokea sabu akifanya vizuri, mwalimu anampa bonus kwa mechi inayofuata. Na ukizingatia ni mchezaji mkubwa, bado anaendelea kusimamia. Je, kuna haja gani ya kuendelea kumtumia Damaro katika mechi ambayo Simba ukiangalia hawana viungo wabunifu? Unamzungumzia Yusuf Kagoma, unamzungumzia Neo Maema, unamzungumzia Balasa, wakati mwingine Kante, ni viungo ambao ni wagumu, sio wabunifu. Sasa kuna haja gani ya kwenda kumtumia Damaro wakati nje una mtu kama Andabwile, una mtu kama Shwaboi na wengine wengi walionao? Kwa hiyo udhaifu mkubwa wa Yanga ni kwa upande wa mbinu, ni kwa upande wa mwalimu wao. Amekosa namna bora ya kuweza kufanya timu yake iweze kucheza kutokana na mazingira yaliyopo.